Na hujambo na karibu mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Radio Urumuri. Karibu katika taarifa zetu za siku ya leo, siku ya 14 mwezi wa 10 mwaka 2019. Ni matumaini yangu kwamba umeshinda vyema. Jina langu ni Michael Barnabe. Miaka 20 imetimia tangu kilipotokea kifo cha muasisi wa taifa la Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais John Pombe Magufuli pamoja na mamia kadhaa ya raia wa nchi hiyo wamejitokeza katika uwanja wa mpira wa Ilulu mjini Lindi katika maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru yanayofanyika sambamba na makumbusho ya miaka 20 ya kifo cha Mwalimu Julius Nyerere. Mwalimu Julius Nyerere anakumbukwa kwa mambo mengi mazuri aliyoiachia taifa la Tanzania na Afrika kwa jumla, ikiwemo umoja na mshikamano na amani miongoni mwa Watanzania, pamoja na kuhimiza umoja na mshikamano miongoni mwa watu wa Afrika. Katika mambo ambayo hayatasahaulika kumhusu hayati Rais Nyerere ni nukuu zake zilizojaa ujumbe na maudhui, hususan zile alizozitoa wakati wa hotuba zake. Wengi wa Watanzania walimtaja Mzee Nyerere kuwa shujaa wa taifa ambaye hatasahaulika kamwe.
Heko tunakupa mwalimu baba, mwasisi wa sasa ya ujamaa. Heko tunakupa mwalimu baba, mwasisi wa sasa ya ujamaa. Sifa zako zaeleweka baba, na wanasiasa wengi duniani, sifa zako zaeleweka.
Mwalimu Nyerere ni mwanasiasa mwenye kipaji.
Mwalimu mwenyewe alikuwa ni mwanataaluma, kwa alikuwa ni mtu wa elimu.
Mwalimu alikuwa mwalimu kweli kweli.
Mwalimu Nyerere ni kigogo wa siasa za Afrika.
Ni kiongozi wa mfano, lakini vile vile ni unaweza kusema ni jemedari.
Anasema kwamba silaha ya kuweza kupambana nayo ni silaha moja tu, ni elimu. Kwa hiyo baadaye unaona kuanzishwa, anautangaza mwaka 1970 kuwa mwaka wa elimu ya watu wazima, kwa sababu baada ya kupata uhuru asilimia 85 ya Watanzania walikuwa hawajui kusoma wala kuandika, na anatangaza kwamba kufikia mwaka 1975 basi asilimia 99 ya Watanzania wajue kusoma na kuandika. Lakini pia si kujua kusoma na kuandika tu, kuwe na kitu tunaita post primary education trainings.
Kwenye kufanya hivyo unahitaji upate walimu wa kutosha. Kwa hiyo na alipopanua sasa kwa mfano watoto kwenda form 5 na 6, pale alipoanzisha ule mfumo wa ujenzi wa viwanda, alihitaji wanasayansi mwaka 74 na 8, kwamba ilitolea tamko kwamba serikali itakazana kusomesha wanafunzi kwa sayansi ili tupate maengineer, ma chemical engineer, wajenzi, civil na kadhalika. Kwa hiyo ikabidi aombe msaada India, Urusi. Mwenyewe nipo soma form 5 pale Pugu, tulikuwa na walimu wa Kirusi, wa physics, wa chemistry, wa Hindi, na walikuja kwa maana ya kama kujitolea vile vile. Sasa walisaidia kwenye kuziba lile pengo la walimu na tukasoma. Au na sionekani na nimesoma kidogo. Lakini nilisomeshwa. Kwa hiyo chemistry yangu mimi nilifundishwa na Mhindi, physics na Mrusi. Ingawa bado tulikuwa na walimu, wale walimu wa Kitanzania wengine walikuwa sasa wanasaidia huku chini kwenye nani. Yeah.
Hata mimi nilipokuja na mimi nimefundisha kidato cha sita Kiingereza na fasihi katika Kiingereza. Kulikuwa na shule 7 tu nchi nzima ambao walikuwa na Kiingereza katika kidato cha sita. Kwa hiyo katika kupanua elimu haraka iwezekanavyo, kwa sababu Tanzania ilihitaji sana kuwa na watu wengi zaidi wa kufanya kazi, nadhani waliona kuna umuhimu vile vile ya kuita watu kutoka nje. Sasa ukija kama mtu wa kujitolea, hasa kwa Waingereza na wa Canada, nchi zingine tofauti kidogo, unakuja kama unalipwa sawa sawa na mwalimu wa wakati ule, hasa wakati huo.
Kwingineko, Kais Saied ameibuka mshindi katika duru ya pili ya uchaguzi wa urais dhidi ya mshindani wake Nabil Karoui kwa mujibu wa matokeo ya awali. Kais Saied amepata asilimia 72 ya kura dhidi ya asilimia 28 alizozipata mshindani wake Nabil Karoui. Kais Saied, msomi muhafidhina mwenye umri wa miaka 61, anakuwa rais wa pili wa nchi hiyo aliyechaguliwa kidemokrasia. Anatarajiwa kutawazwa Oktoba 30 mwaka huu. Tume ya uchaguzi ya Tunisia imetangaza kuwa matokeo rasmi ya duru ya pili ya uchaguzi huo yatatangazwa leo Jumatatu jioni. Kais Saied alipata asilimia 18.4 ya kura katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa urais nchini Tunisia iliyofanyika Septemba 15 mwaka huu, na mpinzani wake Nabil Karoui alipata asilimia 15 ya kura. Uchaguzi huu umefanyika kufuatia kifo cha rais wa Tunisia Mohamed Beji Caid Essebsi. Essebsi aliaga dunia Alhamisi tarehe 25 Julai baada ya kusumbuliwa na maradhi akiwa na umri wa miaka 93. Waangalizi mbalimbali wanasema duru ya pili ya uchaguzi wa rais nchini Tunisia ilifanyika kwa utulivu na amani. Karoui aliachiliwa huru baada ya kuwekwa kizuizini kwa muda wa mwezi mmoja kwa tuhuma za kurudisha katika utaratibu wa halali fedha alizozipata kwa njia haramu na hakuweza kufanya kampeni zake kwa njia huru. Kais Saied na Nabil Karoui ni wagombea wapya katika siasa za Tunisia ambao waliwashinda wanasiasa wa muda mrefu na waliokuwa madarakani katika duru ya kwanza. Hii ni kutokana na hasira za wananchi kwa kudumaa kwa uchumi, ukosefu wa ajira na huduma dhaifu ya umma, pamoja na wapiga kura kuchoshwa na wanasiasa wa kawaida wanaolumbana kila wakati. Vituo vya kupiga kura vilifungwa saa 12 saa za Tunisia na matokeo rasmi yatatangazwa leo Jumatatu au kesho Jumanne asubuhi. Katika taifa la Kenya, polisi katika kaunti ya Mandera kaskazini mashariki mwa taifa hilo wapo katika hali ya tahadhari baada ya kuripotiwa kuwa washukiwa 20 wa Al-Shabaab kutoka nchini Somalia walikuwa wameonekana katika eneo hilo. Ripoti zinasema kuwa magaidi hao walionekana katika maeneo ya Belliman, Mala na Katulo Ijumaa iliyopita. Haya yanajiri wakati huu miili ya maafisa 11 wa polisi waliouawa Jumamosi iliyopita huko Garissa wakati gari lao lilipokanyaga kilipuzi kilichotegwa ardhini kirejeshwa mjini Nairobi. Kenya imeendelea kuwa kwenye vita na kundi la Al-Shabaab tangu mwaka wa 2011 ilipotuma wanajeshi wake nchini humo. Tutoke Kenya moja kwa moja tuelekee Sudan ambapo mazungumzo ya amani kati ya Khartoum na waasi wa majimbo ya Sudan ya Darfur Magharibi, Kordofan Kusini na Blue Nile Kusini Mashariki yameanza tena leo Jumatatu katika mji mkuu wa Sudan Kusini mbele ya Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok. Mazungumzo ya amani nchini Sudan yanaanza Jumatatu hii Oktoba 14 katika mji mkuu wa Sudan Kusini Juba, na yanatarajiwa kudumu mwezi mmoja kulingana na kile kilichoafikiwa kwenye mkataba wa Septemba 11 katika serikali ya mpito na makundi yenye silaha. Ni mazungumzo ya moja kwa moja lakini ya wazi na makundi mawili makubwa yenye silaha. Sudani imejipa miezi 6 kufikia mkataba kamili. Kupata amani ya kudumu nchini Sudan ni kipaumbele cha serikali ya mpito kama alivyobaini mara kadhaa Waziri Mkuu Abdalla Hamdok. Kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza katika mazungumzo ambayo yanapaswa kufikia amani kamili ya kudumu nchini Sudan. Viongozi wengine wakiwemo Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni wanatarajiwa pia kuhudhuria. Ni taarifa unazozidi kupokea kutoka Radio Urumuri, radio ya Société Civile. Shikilia hapo niendelee kukufahamisha wakati huu tukiangazia yanayojiri nje ya Afrika.
Serikali ya Uingereza inapanga bajeti yake ya kwanza ya tarehe 6 Novemba baada ya hatua ya nchi hiyo kujiondoa katika Umoja wa Ulaya almaarufu Brexit, wiki moja baada ya kutarajiwa kujiondoa katika umoja huo. Haya ni kulingana na waziri wa fedha Sajid Javid aliyesema hayo leo. Katika taarifa, Javid amesema kuwa hii itakuwa bajeti ya kwanza baada ya kuondoka katika Umoja wa Ulaya. Javid ameongeza kuwa huu utakuwa mpango wa kuwianisha uchumi wa nchi hiyo kwa siku zijazo na kuchochea mwanzo wa mabadiliko ya miundo msingi wa nchi hiyo, na kwamba ni jambo la sawa na la busara kufanya hivyo. Uingereza na Jumuiya ya Ulaya kwa sasa ziko katika mazungumzo ya mwisho kutafuta makubaliano ya Brexit kabla ya mkutano wa siku mbili wa viongozi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels kuanzia siku ya Alhamisi. Waziri Mkuu Boris Johnson anasisitiza kuwa Uingereza itaondoka katika umoja huo kufikia tarehe 31 mwezi huu hata bila ya mkataba. Bado haijabainika jinsi Johnson anavyonuia kuendelea katika hali hiyo. Na shukrani kwa kusikiliza taarifa hizi za Radio Urumuri, radio ya Société Civile. Kesho nitakupakulia mengi kutoka kwangu na kutakia usiku usiokuwa na matatizo ya mbu wala mke. Jina langu ni Michael Barnabe.